Tunakushukuru sana.
GQ on another one.
Binadamu wa kizazi cha Adam almaarufu kizazi cha damu, mwenye kutoridhika na ulicho nacho, mwingi wa husda na inda, kamwe hutojua thamani ya cha kwako mpaka ukipoteze. Acha kukufuru binadamu, mshukuru.
Jina la Lwitiko ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu nilipozaliwa, lakini pia ndio jina langu ninalotumia katika sanaa. Kwa hiyo mimi jina langu kamili ni Lwitiko Matumba Andongwisye na ndio ninalotumia katika fani yangu ya ushairi, katika sanaa yangu ya ushairi. Yeah.
Hivi ungetuambia tulipie pumzi mithili ya vocha, ni nani angemudu?
Muziki ambao nafanya mimi unaitwa ni muziki wa ushairi of course, lakini pia jina lake tunasema ni muziki wa kutongoa. Sisi tunatongoa, ni watongoaji, lakini pia tunaghani pia. Kwa hiyo lakini kikubwa nadhani jina zuri na jina ambalo tunasema ni linafaa ni jina la kutongoa.
Umetuzingira kwa ukuu wako usiofananishwa, wewe ni fumbo lisilofumbuka. Tuvionavyo vya halali ni fikra chanya ulizompa binadamu.
Mtu ambaye mimi ni role model wangu katika muziki kiukweli, kuna mtu anaitwa Mgunga Mwamnyenyelwa.
Tunakushukuru Mungu kwa mwaka mwingine.
Ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia toka awali walifanya performance yao au walitengeneza shairi lao inaitwa Tangulia Mwalimu, miaka ya nyuma sana nikiwa mdogo, lakini nilipowaona nikapenda sana performance yake, jinsi anavyogani yale mashairi na ile staili yake niliipenda sana. Lakini mwalimu wangu ambaye amebahatika pia kunifundisha fani ya ushairi ni Mrisho Mpoto. Alinifundisha nilipokuwa niko Magomeni Lutheran Church kanisani. Alikuwa akija akitufundisha michezo ya kuigiza ambayo ndani yake kuna mashairi. Kwa hiyo mimi nikawa nakuwa main character mara nyingi, nakuwa mhusika mkuu. Kwa ile mashairi wakati nadhani yeye Mrisho akawa ananielekeza kwamba hebu fanya hivi, fanya hivi, uetongoe kwa hivi. Kwa hiyo yale maarifa pia yananisaidia mpaka kesho. Lakini in terms of role model, kwa kweli Mgunga Mwamnyenyelwa ni mtu ambaye ameniinspire sana kufanya mashairi.
Ilianza siku, wiki, miezi, kisha mwaka ukakatika.
Yeah.
Ukatufanyia wepesi kwenye magumu tulipopita. Kwenye furaha tulifurahi pasi kikomo.
Kweli nimefanya kazi na hao mastaa, lakini ulimwengu utarajie mambo makubwa sana, makubwa mno. Nadhani katika wale biggest katika industry ya Bongo Flava hapa Tanzania, mfano, nasema mfano, biggest ni wengi sana tunapozungumzia, lakini kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize. Nasema katika hao top wetu ambao tunasema hawa kwenye map wanatuwakilisha vizuri pia, mmoja wapo niko katika mpango naye kufanya naye project.
Ukusita.
Yeah.
Ukachungulia mazao yetu shambani ukayastawisha. Majanga mengi mbali nayo ukatuvusha.
Wakati bado utafika, lakini ni mtu ambaye tunawasiliana, ni mtu ambaye ananishauri, ni mtu ambaye ananitia moyo katika kazi yangu ninayoifanya. Lakini muda tumeona hata yeye mwenyewe pia amekuwa ni mtu ambaye hatoi kazi mara kwa mara kutokana na ratiba yake kubana, lakini naamini kwamba ni swala la muda tu. Muda ukikaa vizuri tutafanya. Yeah.
Wewe umkuu kati ya wakuu tunaowajua. Tunakushukuru Mungu kwa mwaka
Changamoto ambazo tunapitia katika muziki wa kughani, kwanza tuko wachache tunaofanya muziki wa kughani, lakini pia mtazamo wa jamii, watu wengi, niseme idadi kubwa ya wanajamii wetu hawapendi kufikiria sana, na ushairi unakuwa na ujenzi wa taswira ndani yake, taswira zinakuwa nyingi sana, zile jazanda zile zinakuwa nyingi sana ndani yake. Kwa hiyo watu wengi kufikiria, kaandika anamaanisha nini hapa, anafanya nini, wanaona kama wanamtesa. Kuna mmoja alikuja aliniambia kwamba kwa nini msiimbe maneno laini laini, rahisi rahisi tu watu waweze kuburudika zaidi. Wao wanaweza kufanya na wanauza sana. Kwa wanaamini kwamba muziki unaoimba maneno mepesi ndio unauza sana. Of course unauza sana, ni kweli, lakini hautufanyi sisi tuache kuandika mashairi ambayo yana maudhui makubwa kwa jamii yetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha, tutaendelea kufanya, na changamoto hii tunachukulia kama fursa. Tunaamini kwamba ipo siku wataelewa na watakuja katika ulimwengu wa ushairi kuendelea kushabikia. Lakini tunao mashabiki pia wanafuatilia ushairi, wako wengi sana, wanapenda na wanatutia moyo, tuendelee. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini changamoto nyingine ni ule uchache ambao tuko nao, tuko wengi tunafanya mashairi. Kwa hiyo yeah, changamoto ya imani kwamba itaisha ipo siku.
ndani ya mwaka huo. Kabla ya kuisha, walipanga mipango na mikakati mingi ya kimaisha. Wamewaacha wana na ndugu wakisononeka.
Tulikumbwa na huzuni na vilio visivyokwisha.
Ukiachilia mbali muziki, jamani, mimi ni mwalimu. Ni mwalimu, nafundisha somo la Kiswahili, lakini nafundisha somo la theater arts, sanaa za maonyesho. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilisomea kabisa, nilisomea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa bunifu. Idara ya sanaa za maonyesho tukwenda kipindi chake sasa hivi inaitwa Creative Arts. Yeah.
Faraja yako Mungu ikaja tukafarijika. Leo tumesahau yote, mbele tutasongesha. Tunakushukuru Mungu kwa mwaka mwingine.
Changamoto zipo kwa sababu wapo wanafunzi wanaoshindwa kutofautisha kwamba sasa anayetufundisha ni mwalimu. Kwa hiyo kuna wanafunzi wanashumu kama ni msanii anatufundisha kwa sababu wananiona kwenye video, wananiona kwenye platform mbalimbali nikifanya performance. Kwa hiyo wanachochukulia kwamba sasa hivi nikiingia darasani kufundisha, wanachukulia sasa tunafundishwa na msanii na sio kwamba wanafundishwa na mwalimu. Kwa hiyo utakuta mwalimu bwana, si tutoe hata kama uliza swali mwanafunzi kama teacher, mimi na kipaji kama vipi, basi nisaidie nifanye hata single moja au tufanye pamoja single. Sasa wanashindwa kutofautisha mazingira kwamba haya ni mazingira ya kusoma na haya ni mazingira wewe ni ya sanaa. Kwa hiyo ni changamoto, lakini naichukulia kwamba ni fursa pia, inanipa picha ya kujua vipaji vya watoto mbalimbali. Yeah.
Tujalie mwaka huu waja wako tukupendeze. Utupe riziki, upendo na amani uviongeze.
Mimi jamani, kwa watu kwa msichokifahamu ni kwamba mimi ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto wawili. Kwa hiyo mimi nimeoa na nina miaka 10 kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Si jambo rahisi. Yeah.
Fanya wepesi kwa wasiojiweza vitandani, waungane furahani kisha wakutukuze e Mwenyezi.
Mimi swala la elimu kiukweli wasipendagi sana kulizungumzia kwa sababu nahisi kama unanitengenezea matabaka fulani, lakini kwa sababu nimeulizwa acha nijibu. Ni kwamba mimi nina elimu, kiwango changu ni shahada ya uzamili, yani masters. Yeah. Hivyo tu.
Tufungulie milango ya utafutaji kwa njia halali Mwenyezi. Tutoe kwenye mataabiko yasiyokoma e Jalali.
Yeah, of course ile ilikuwa ni show ambayo nilifanya Morogoro vijijini, ilikuwa ni umoja wa wanawake Morogoro wote wamekusanyika pale, na ilikuwa chini ya taasisi za NMB, CRDB, SIDO na taasisi nyingi tu zilikuwepo pale. Kwa hiyo mimi nienda nifanya show pale nikiwa na makubaliano maalum na hizo timu ambazo zilikuwa zimefadhili ile onyesho lolote. Yeah.
Tuanze vema na tumalize vema ikikupendeza. Tunakushukuru Mungu kwa mwaka mwingine.
Kiukweli sina management, sina mpaka sasa hivi, nafanya mwenyewe, nasimamia mwenyewe production zote, project zote nazisimamia mwenyewe, kuanzia audio, video mpaka ile publicity yote naisimamia mwenyewe. Lakini natoa nafasi kwa mtu anaweza kufanya management na mimi au timu inaweza kufanya management na mimi, lakini nataka managers ambao wako serious. Sitaki manager ambao hawaeleweki. Nataka tufanye kazi ziende kwenye jamii, watu wafahamu tunafanya nini. Hivyo nikipata watu namna hiyo mimi nitashukuru, lakini kwa sasa niko peke yangu, nafanya mwenyewe kila kitu, nasimamia mwenyewe kila kitu. Yeah.
Tunakushukuru sana.
Yeah, mafans wangu kwanza nawashukuru na nawapongeza kwa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kucomment kwenye kazi zangu kwamba unafanya vizuri, unanitia moyo, na nashukuru sana sana. Nimekuwa nikipata positive comments nyingi sana kwenye kazi zangu. Lakini pia naomba waendelee kunifuatilia na vitu vizuri vingi vinakuja. Waendelee kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, katika Facebook napatikana kwa jina Lwitiko Matumba, Instagram Lwitiko_Matumba, lakini kwenye mitandao mingine yote ya jamii mingine ambayo sijaitaja, waendelee kunifuatilia kwa jina hilo la Lwitiko Matumba. Watakutana na taarifa zangu nyingi, lakini waendelee kufuatilia muziki wangu, nawapenda sana. Yeah.
Ni mjukuu wa Rasuli, mkesha mimbarani kwa ibada na dua, mjenga kuta za imani mfano wa nyati na pembe zake, mchaji wa subra, mjao wa kudra duniani, msuguaji wa goti, mfumbata misahafu viganjani mwake. Mbele naiona Shamu iliyotawanyika, basi uoga kati yake napita. Siwafii vicheko vya waja, havina mushkeri kwenye haso zangu. Ni swala la muda tu, ipo siku nitatoboa. Jitihada na imani, ndugu zangu wa damu, Nguvu zangu hunyunyiza mifereji ya dhiki igeuke magugu. Sauti kuu ikidai uhai ni takataka, nitaje thamani yake na kani. Makazi yangu ni kisiwa cha ukame, tarajio la faraja. Mchezo wangu ni kurusha tiara kwenda juu, ikitua nitaimba wimbo wa mashujaa. Naamini katika muda, ipo siku nitatoboa.